Tekelezwa kufikia mwezi wa Aprili mwaka huu baada ya kukaguliwa na kutangazwa hivi majuzi. Alikuwa anazungumza wakati wa mapokezi ya MV Amu Jamil iliyofanya ziara yake ya kwanza katika bandari ya Mombasa. Benjamin alibainisha kuwa ushuru mpya utakuwa rafiki zaidi kwa watumiaji wa bandari. Maoni yake yanatolewa baada ya afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya shughuli za bandari ya Lamu, Kapteni Hamis Twalib, kuomba kwamba meli kama zile wanazomiliki zipewe kipaumbele mara tu baada ya kutua bandarini, kwani hii itasaidia kuondoa mrundiko unaoshuhudiwa katika bandari ya Mombasa.
To increase our fleet of vessels, of feeder vessels and ro-ro vessels, to another 8 vessels in the next 5 years. This vessel, like our 2 other vessels, will be manned by an international crew, although will give opportunities to Kenyan crew.
This occasion is not merely a celebration of maritime achievement, but a testament to the power of collaboration and shared vision. The ocean that connects us is not just a body of water, it's a bridge of opportunity, fostering trade, growth, and mutual prosperity.
I'd like to present our congratulations to Lamu Shipping on the acquisition of the handsome and good-natured Amu Jamil and on the successful voyage that has ensured she arrived in Mombasa safely. We also present our best wishes to Lamu Shipping and to the vessel as she embarks on her voyage.
Kwingineko, mtazamaji, mali ya thamani isiyojulikana iliteketea baada ya moto mkubwa kuteketeza maduka kadhaa ya mbao na nyumba za kukodisha katika mtaa wa mabanda wa Maguu huko Nyahururu, kaunti ya Laikipia. Moto huo ulianza katika nyumba moja na kusambaa kwa kasi hadi kwenye majengo ya mbao yaliyokuwa karibu. Mkasa huu umewaacha zaidi ya wakazi 300.